Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma imetupilia mbali kesi ya aliyekuwa rais wa Chemba ya wafanyabiashara wa Viwanda na Kilimo TCCIA Paul Koyi kutokana na kuwa na mapungufu ya kisheria. Uamuzi huo umetolewa leo Februari 14 mwaka 2023 na jaji wa mahakama hiyo Fatma Khalfan baada ya wakili wa upande wa mlalamikaji kukiri kuwa maombi yaliyotolewa mahakamani hapo kuwa na mapungufu ya kimsingi ya sheria. Kesi hiyo ilifika mahakamani hapo leo kwa ajili ya kusikilizwa maombi madogo ya kuitaka mahakama itamke kumrudisha kwenye wadhifa wake Paul Koyi wakati kesi ya msingi ya kupinga kusimamishwa kwake ikiendelea. Akizungumza nje ya mahakama hiyo, wakili wa upande wa chemba hiyo Alex Mgongolwa amesema baada ya kuyatazama maombi hayo waliweka mapingamizi ya awali ambayo yalisababisha kesi zote kukosa sifa za kuendelea kusikilizwa mahakamani hapo.
Kesi yetu ambayo inahusisha aliyekuwa rais wa TCCIA dhidi ya waajiri wake wa zamani akipinga kusimamishwa kazi wakati huo kutokana na tuhuma mbalimbali ambazo zilikuwa zimetolewa dhidi yake. Alileta hapa mashauri mawili katika Mahakama Kuu. Shauri kuu akitaka mahakama itamke kwamba uondoshwaji wake au usimamishwaji wake ulikuwa ni kinyume cha sheria, na wakati huo huo akaleta ombi jingine dogo ambalo alikuwa anataka kwanza, wakati ombi kubwa likisubiriwa kusikilizwa, yeye arudishwe katika nafasi yake hiyo. Kwa leo alikuwa anakuja kusikilizwa maombi madogo ambayo yeye alikuwa anataka kuiomba mahakama au ameiomba mahakama iweze kumrudisha kwenye nafasi yake ile, wakati kesi yenyewe ya msingi ikiwa inasubiri kusikilizwa. Kilichotokea mahakamani kwamba mara baada ya kuletewa hizo nyaraka, wateja wangu waliamua kunipa hayo maelekezo ya kuweza kuwawakilisha katika shauri hilo hapa. Na baada ya kutazama zile nyaraka zinaonekana zina mapungufu ya kisheria, ambapo sisi kwa upande wetu kitaalamu tulikuwa tumeiambia mahakama kwamba maombi yale yalikuwa ya matatizo ya kimsingi ya kisheria. Kwa hiyo kulikuwa kuna mapingamizi ya awali, na yeye pia mleta maombi alipoyatazama yale maombi, alipotazama yale mapingamizi, ameona kwamba mapingamizi yale yana mashiko. Kwa hiyo hakutaka kuipotezea mahakama muda wake, akakubaliana na hoja zetu. Sasa madhara au athari yake ya yale mapingamizi ni kwamba shauri linaondoshwa, na sisi tuliomba mahakama kwamba kwa kuwa yeye mwenyewe amekiri kwamba maombi yale yana mapungufu ya kimsingi ya sheria, basi mahakama itamke au iondoshe hayo mashauri. Kwa kimsingi kilichotokea, mahakama imetoa amri kama sisi tulivyoomba ya kwamba maombi yake yote mawili yaondoshwe kwa kuwa yalikuwa yana mapungufu makubwa ya kisheria. Kwa hiyo sasa hivi hali iliyopo sasa hivi ni kwamba hakuna tena shauri lolote linalomhusisha yeye na wateja wetu ambao ni Tanzania Chamber of Commerce. Kwa wakati huu shauri hilo, mashauri hayo yote mawili yameondolewa hapa mahakamani.